Tumetimiza bajeti ambayo tulitakiwa tuifikie, tumeifikia, na kikubwa ni sisi kutekeleza miradi yetu ambayo haijamalizwa, mingine imeanzwa, lakini kuna changamoto mbalimbali kupitia bajeti yetu, kwa sababu tumefanya vizuri, tumekubaliana baadhi ya changamoto ambazo bado zipo basi ziende zikatekelezeke, kwa sababu tumekusanya vizuri mapato yetu na tumefikia asilimia yetu ambayo tunatakiwa kukusanya. Kipaumbele sana sana ni barabara. Kumbuka sasa hivi tumetoka kwenye mvua. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa ya mifereji imejaa michanga, mingine imeharibika, na hata barabara zetu pia zimekuwa na mashimo makubwa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tuanze na barabara. Wananchi waendelee kuiamini serikali kwa sababu siku zote changamoto zinapotokeza zinatatuliwa.
Ni jambo la kuwapongeza madiwani tukiongozwa na mstahiki meya wa manispaa ya Temeke, lakini tuwapongeze sana watumishi wakiongozwa na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke. Kikubwa kuyafikia haya ni mahusiano yaliyopo kati ya madiwani na watumishi na utulivu ulioko ndani ya manispaa, ndio maana umeweza kufanya tuweze kufikia malengo haya kwa muda mfupi, na tunaamini kabisa sasa tunaenda kuvuka lengo husika. Niendelee tu kuwapongeza na kuwatia moyo watumishi wajue kwamba baraza lao la madiwani limekuwa nao mwanzo mwisho, na kwa bahati nzuri kipindi hiki ni kipindi cha mwisho. Sisi madiwani tuliochaguliwa mwaka 2020 tunaenda kumaliza muda wetu, na ni jambo la kujivunia kwamba tunamaliza baraza hili tukiwa tumefikia malengo. Kikubwa ni waombe tu watumishi waweze kusimamia miradi ambayo imeelekezwa, na kwa bahati nzuri mkurugenzi yeye ametoa maelekezo kwamba miradi yote iliyokuwa kwenye bajeti ya 2024 2025 iende itekelezwe kwa sababu pesa ipo. Na hili sasa tunawaomba sasa watumishi kupitia mkurugenzi kuhakikisha viporo vyote vilivyoko kwenye mitaa yetu, vilivyoko kwenye kata zetu basi vinatekelezwa, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kukinzana na utekelezaji huo. Lakini kingine tunafahamu baada ya mvua hizi miundombinu yetu imeharibika. Kwa hiyo tunao mkakati na mpango wa kuhakikisha tunarekebisha barabara zote ambazo zimeharibika na hizi mvua za masika, na mpango upo na ninaamini watumishi kupitia mkurugenzi wataweza kutekeleza hili bila shida yoyote.